Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ukizungumzia miongoni mwa klabu kubwa barani Afrika kwa sasa, huwezi kuacha kuitaja klabu ya Simba Sport Club ambayo imefanya vizuri zaidi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, na hatimaye imeweza kupangwa na Waarabu wa Wydad Casablanca ambao wanatokea nchini Tunisia. Sasa leo hii kuna taarifa mpya kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club kuweza kupata udhamini mkubwa kutoka katika Falme za Kiarabu. Sasa leo hii uongozi wa Simba kupitia peji yao ya Instagram ameweza kuposti picha wakiwa na mwekezaji huyo ambaye inatajwa kwamba amewekeza kiasi cha fedha cha shilingi bilioni 13 za Kitanzania ili kuweza kuimarisha kikosi cha Simba Sport Club katika msimu unaokuja. Lakini pia kuishia hapo, alidai kwamba ataweza kufanya mambo makubwa zaidi ikiwemo kumalizia uwanja ambao umebakia, lakini pia kuweza kushusha wachezaji nguli ambao wataweza kuisaidia klabu ya Simba kufikia malengo yake ya mwaka 2023 2024. Na miongoni mwa sababu kubwa ambazo zimepelekea mwekezaji huyu kuweza kuja kuwekeza katika klabu ya Simba ni kutokana na klabu ya Simba kuendelea kufanya vizuri katika michuano ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini pia katika ligi kuu Tanzania bara, na pia kuwa na miongoni mwa mashabiki wengi ambao wamekuwa wakifuatilia klabu hiyo, na hivyo wameona ni vyema kabisa kampuni hilo kuja kuweza kutangaza katika klabu ya Simba Sport Club. Japokuwa bado hajaweka wazi ni kampuni gani, lakini wameweza kuthibitisha kwamba kampuni imeweza kujitokeza katika Falme za Kiarabu na imeweza kuweka kiasi cha shilingi bilioni 13 ili kuweza kuimarisha kikosi hicho, na huenda ikawa ni hatari zaidi kutokana na kwamba wataweza kupata wachezaji ambao walikuwa wakiwahitaji, lakini pia kuweza kukamilisha kiwanja chao cha Bunju ambacho kilikuwa kiko katika hatua za mwishoni. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya swala hili ambalo Simba ameweza kulipokea kutoka katika Falme za Kiarabu? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, I'm out. Ciao.